Nimemtaja Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, napenda nieleze tarehe yake kwa ufupi. Sayyiduna Umar ni mtu mkubwa sana katika tarikhi, na ulama wanasema amepewa majina mengi sana. Moja katika jina alopewa Sayyiduna Umar, amepewa jina la Al-Faruq. Maana ya Al-Faruq ay farraqa baina al-haqi wal-batili. Sayyiduna Umar amepambanua baina ya haki na batil. Bimaana dini ya Uislamu ilikuwa haina nguvu, aliokuja akaipa Uislamu nguvu ni Sayyiduna Umar na Sayyiduna Hamza radhiyallahu anhuma. Hiyo ni jina ambayo kwamba amepewa Al-Faruq. Na jina lingine Mtume alimpa jina Abu Hafsin, Abu Hafsin, baba la Hafsa. Na unaporudi katika Munjid, unapoangalia maana ya Al-Hafsu lughatan, maana ya Hafsi kilugha, wanakuambia ni al-asadu, ni simba. Bimaana Sayyiduna Umar alikuwa ameitwa ni simba katika hii dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad, namna alivyokuwa atetea dini kama hii kwa hali na mali. Kisha Sayyiduna Umar yeye ni khalifa wa pili wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bimaana baada ya Sayyiduna Abu Bakar kutawali Waislamu, alokuja wa pili akatawali Uislamu ni Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu. Na ulama wanasema mtu wa kwanza kabisa aloitwa kwa jina ya Amirul Mu'minina, Amirul Mu'minina, kwamba huyu ni amiri wa waumini wote ni Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu. Kwa nini? Na aliokuwa wa kwanza ni Sayyiduna Abu Bakar. Naam, ulama wanasema Sayyiduna Abu Bakar hakupewa jina la Amirul Mu'minina kwamba yeye ni amiri wa waumini. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuja akatawali baada ya Mtume Muhammad. Sasa ulama wakasema Sayyiduna Abu Bakar alikuwa akiitwa khalifatu Rasulillah, kwamba yeye ni khalifa wa Mtume Muhammad. Na khalifa kama tulivyoeleza katika durusi za kueleza masala ya Qasasul Anbiya, kwamba khalifa ni mtu alokuja nyuma ya mtu fulani akashika madaraka alokuwa nayo yule mtu wa kwanza. Sasa Sayyiduna Abu Bakar aliitwa ni khalifatu Rasulillah, hakuitwa Amirul Mu'minin. Sayyiduna Umar kabla ya kusilimu kwake alikuwa ni mkali sana, hataki kuona Uislamu wala hataki kujua masala ya Uislamu. Ndo katika watu waliokuwa ni wakali kabisa katika juu ya Waislamu, mmoja ni Sayyiduna Umar, akiwatesa wale Bani Adi. Bani Adi ni ukoo wake. Kila katika Bani Adi aliokuwa akisilimu, Sayyiduna Umar alikuwa akimpiga vibaya sana, alikuwa akimtesa sana vibaya, mpaka ulama wamesajili katika vitabu vya tarikh na vitabu vya siyar, wanasema siku moja jamaa mmoja aliamua kuhama katika mji wake wa Makka, akakusanya vitu vyake vyote, akakusanya mambo yake yote, akamchukua mke wake na vitu vyake, wakatoka katika ule mji wa Makka. Walipofika nje ya Makka, wakasahau kitu katika nyumba yao. Mume akaamua kumwacha mke wake pale njiani nje ya Makka ili arudi achukue kitu alichokisahau. Mume akaacha mke wake sehemu kama hilo, akarudi nyumbani ili achukue kile alichokisahau. Basi wanasema mume alipoondoka, Sayyiduna Umar yuko katika matembezi na hapa hajasilimu, akamwona ule mke amesimama filhali wamepakia kila kitu, vyombo na nguo zao. Basi Sayyiduna Umar akamuuliza, waenda wapi? Yule mke au yule mwanamke kama yule akamwambia, sisi tunahama. Sayyidina Umar akashangaa, mbona mwahama mji wenu wa Makka? Akamwambia, ndiyo Umar, sisi tunahama kwa sababu sisi tumeamua kumfuata Muhammad, sisi tumeamua kufuata dini ya ukweli, lakini tulipoamua kufuata dini ya ukweli, nyinyi mukatutesa, nyinyi mukatuadhibu, sasa tumechoka na adhabu yenu Umar, ndo imetubidi lazima tuhame katika mji wetu wa Makka. Sayyidina Umar akatingisha kichwa, akamuuliza, ni hilo tu ndio limewafanya nyinyi mutoke katika mji wenu? Akamwambia, taban, hiyo ndio imetufanya sisi tuhame mji wetu. Sayyidina Umar alikuwa ni mtu mzuri sana. Uzuri wake Sayyidina Umar alikuwa hana hasad ndani ya moyo, kama mfano wa Abu Jahal. Abu Jahal alikuwa na chuki na hasad na ule ukoo wa Mtume Muhammad. Sayyidina Umar amesimama tu kupinga dini ya Uislamu kwa sababu hakuona ni dini ya ukweli, lakini alikuwa hana chuki na ile familia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hana shida na alikuwa tabia yake hata alipokuwa hajasilimu tabia yake ilikuwa ni mzuri, hata alipokuwa ni kafiri hana unafiki. Sayyidina Umar akiona ukweli atakwambia, na kama kitu uko katika batil atakwambia wewe uko katika batil. Basi akatingisha kichwa akasema, hii jambo tuliofanya si kizuri, mpaka leo watu wanahama mji wao. Akaondoka. Lakini baada ya kuondoka yule mume akarudi kwa mke wake, akachukua kile alichokipata alichokisahau. Aliporudi mke akamwambia Umar, mume wangu, leo nimemwona Umar ana hurma sana, nimemwona na sikitiko sana, naona Umar hayuko mbali na dini ya Uislamu, karibuni ataingia katika dini ya Uislamu. Mke anamwambia mume wake maneno haya. Pale pale ule mume aliposikia maneno hayo kwa mke wake akamwambia, wallahi lan yaslima Umaru hatta yaslima himaru al-Khattabi. Akamwambia, wallahi Umar hatoingia katika dini ya Uislamu mpaka punda ya babake aingie katika Uislamu. Yani punda atamke aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ndiyo Umar aingie katika Uislamu. Yani hii inaonyesha kwamba Sayyiduna Umar alikuwa na umbali sana na dini ya Uislamu. Sasa siku moja wamekaa Makureshi chini ya Al-Kaaba, kama nilivyosema baraza lao kubwa ilikuwa ni chini ya Al-Kaaba. Wakazungumza wale Makureshi, wakaona hali ya Makka, Makka hali yake imechafuka. Imechafuka vipi? Utamwona mtu mtoto wake ni Muislamu, babake ni kafiri, au baba ni Muislamu, mtoto ni kafiri. Utamwona mume ni Muislamu, mke wake ni kafiri. Yani imechafuka hali ya Makka. Kuna wengine wamekubali kubaki katika dini ya batil na kuna wengine wamekubali kufuata dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Pale pale Sayyiduna Umar akawaambia Makureshi kwamba alioleta shida kama haya, kwamba leo mtoto haongee na babake, au mtoto ni Muislamu na babake ni kafiri, au baba ni Muislamu mtoto ni kafiri, wa hakadha, mume amemwacha mke wake. Yani watu wametawanyika katika mji wa Makka leo. Aloleta shida haya ni Muhammad. Pale pale akauliza, Muhammad yuko wapi? Mimi nataka kwenda kummaliza yeye ili shida kama hii iondoke katika mji wetu wa Makka. Saiduna Umar akavaa panga yake vizuri na nguo ya vita, anataka kwenda kummaliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Basi akaambiwa Mtume yuko katika nyumba inayoitwa Darul Arqami libni al-Arqam. Hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ambayo kwamba kuna kijana alijitolea nyumba yake ampe Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Nyumba kama hiyo ikawa Waislamu wanaingia sehemu kama hiyo, Mtume anawafundisha kwa siri.
Na huyo kijana subhanallah, Darul Arqam ibn al-Arqam, nyumba ni ya huyu kijana ibn al-Arqam. Ulama wanasema alipopeana nyumba yake kwa Mtume Muhammad ili afanye da'wa hapo ndani, awasomeshe waliosilimu, ikiwa kuna wahai itashuka mbinguni awasomee Waislamu katika nyumba kama hiyo. Yule kijana alipeana nyumba kama hiyo kwa Mtume Muhammad, filhali miaka yake ni 13. Subhanallah, kijana wa miaka 13 anapeana nyumba yake kwa Mtume, anamwambia ya Rasulullah, chukua nyumba kama hii iwe ni markazi yako, iwe ni madrasa yako ya kufanya da'wa. Na ulama wanasema awwalu markazi lid'awati ila Allah, kituo cha kwanza ambayo kwamba Mtume amefanya ndani yake da'wa ni nyumba ya huyu kijana Darul Arqam ibn al-Arqam. Vijana wa leo sisi tumefanya kitu gani katika Uislamu? Kijana wa miaka 13 anapeana nyumba yake kwa Mtume na Waislamu, anawaambia nyinyi fanyeni da'wa hapo ndani, na yeye mwenyewe yuko katika wale watu. Sasa Mtume Sayyidina Umar akaambiwa Mtume yuko katika hiyo sehemu, na nyumba kama hiyo Waislamu wakawa wanaingia usiku peke yake, tena kwa siri, mchana hakuna kuingia kwa sababu ni sehemu yao ya kujificha. Basi Sayyidina Umar akaambiwa Mtume yuko Darul Arqam ibn al-Arqam. Sasa aelekea katika nyumba kama hiyo, lengo na shabaha ni kwenda kummaliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Basi kabla hajafika pale, akapambana na sahaba mmoja. Yule sahaba amesilimu, lakini anaficha Uislamu wake. Aona Sayyidina Umar aelekea katika nyumba ya Darul Arqam ibn al-Arqam, na anaona amevaa nguo yake ya kujihami katika vita, amevaa panga yake vizuri. Sasa akaona huyu jamaa anatembea kwa ajili ya kwenda kufanya shari huku kule, ataka ana mabaya huyu jamaa. Basi yule jamaa akamwita Umar, aina tadhhab, waenda wapi? Akamwambia inni dhahibun liaqtula Muhammada, mimi naenda kumuua Muhammad. Na huyu ni Muislamu, amwambia mimi naenda kumuua Muhammad. Yule jamaa akatumia hikma, akamwambia ayaturukuka Banu Abdul Muttalib, je, wewe ukimuua Muhammad, Banu Abdul Muttalib ambayo kwamba ni familia ya Mtume Muhammad, je, itakuacha? Yaani mfano mimi leo moja katika watu waje watu fulani wanimalize, bila shaka sidhani kama watu wangu watakubali. Sasa na yule akamwambia, je, ukimuua Muhammad watu wake watakuacha? Saidna Umar aliposikia hivyo, angalia namna alivyokuwa shujaa, akamwambia araka laqad sabata, na kuona wewe umeharibika. Kwa sababu mtu alikuwa akitoka katika dini yao ya kuabudu masanamu akamfuata Mtume Muhammad, wakimuita jina la Sabiun, huyu ameharibika. Sasa akamwambia naona na wewe umeharibika, umemfuata Muhammad. Yule akamwambia la, ana ma sabatu, mimi sikuharibika. Na angesema mimi nimeharibika, wa kwanza wa kukata kichwa kwanza ni yeye. Yeye Saidna Umar angeanza kumkata yeye kichwa kisha aende kwa Mtume Muhammad. Lakini akaongea urongo, akamwambia mimi sijaharibika, kwa sababu anajua Saidna Umar hapa si mchezo. Basi yule akatumia hikma tena nyingine, ambayo kwamba hikma ya pili alifaulu. Akamwambia Umar, wewe unakwenda kusafisha nyumba ya mtu fulani, filhali kwanza kwako wenyewe ni chafu. Kwa nini kwanza usisafishe nyumba yako ndio uende kwa nyumba ya mwingine ukasafisha? Yaani mimi kwangu ni chafu na kwa mwingine ni chafu, lakini kwanza naenda kusafisha nyumba ya mwingine. Yawezekana ya ikhwan? Haiwezekani. Kwanza nitasafisha kwangu. Basi yule Saidina Umar akashangaa aliposikia hivyo, akamwambia kwangu ni chafu vipi? Akamwambia naam, kwako ni chafu Saidina Umar. Akamwambia laqad aslamat ukhtuka Fatima wa zawjuha Sa'id ibn Zaid. Akamwambia ukhti yako, dadako amesilimu, ambaye kwamba ni Fatima, Na mume wake shemeji yako ambaye kwamba ni Said ibn Zaid, na yeye amemfuata Muhammad. Sasa wewe kwanza huko kwako nyewe kumechafuka, waenda kumaliza Muhammad na tayari kwako Uislamu ushaingia. Pale pale Saidina Umar alikuwa anaelekea katika Darul Arqam Ibn al-Arqam kumuua Mtume Muhammad, agauza sasa mara ya pili anakwenda na kuelekea katika nyumba ya dadake Fatima bintul Khattab. Alipofika sehemu kama ile, mlango imefungwa. Akasikia ndani ya nyumba kuna mtu anawasomesha hawa wawili, dadake na shemeji yake Said ibn Zaid, kuna mtu anawasomesha Qur'an. Na hii ndiyo ada ya Mtume, ikiwa kuna mtu amesilimu, basi Mtume akimtuma moja katika masahaba walioingia katika Uislamu mwanzo mwanzo, anamwambia nenda kawasomeshe watu fulani Qur'anul Karim. Basi akasikia kuna Qur'ani inasomwa. Saidina Umar akagonga mlango kama ule ili afunguliwe, na yasemekana ulama wanasema ilikuwa Saidina Umar hana ushujaa peke yake, hata sauti yake ilikuwa inatisha, ilikuwa ni sauti nzito. Unajua kuna mtu aweza kuwa sauti, yani ni shujaa lakini sauti yake sio, haitishi. Tunaelewana eh? Na kuna mwingine shekhe sauti yake bezi, lakini mwoga kama nini, hata usiku akipambana na paka huenda akakimbia. Basi hata sauti yake pia ilikuwa inatisha. Jamaa wakasikia ile sauti ya Saidina Umar na anagonga mlango. Yule aliyokuwa akiwasomesha wale wawili Qur'ani, jina lake anaitwa Khabbab ibn al-Arath. Huyu Khabbab ibn al-Arath anajua huyu Saidina Umar ni mkali, hataki Uislamu. Yeye akajificha chini ya kitanda, akaingia chini ya kitanda. Angalia namna walivyokuwa watu wanatisha, akaingia chini ya kitanda. Basi shemeji yake Said ibn Zaid akaja akamfungulia Saidina Umar mlango. Saidina Umar alipofunguliwa mlango akamwambia, akamuuliza, araka laqad sabata, na kuona umeharibika. Na nimesema kwamba mtu mwenye kuingia katika dini ya Mtume Muhammad wakimuita nani ya ikhwan, kwamba yeye ameharibika na kuona umeharibika. Yule akamuuliza swala, akamuuliza araaita in kana alhaqu ala ghairi dinik. Umar, hebu niambie, ikiwa dini ya ukweli ni dini alokuja nayo Muhammad, sio dini yenu ya kuabudu masanamu na kunyanyasana, waonaje ikiwa dini ya ukweli ni ile alokuja nayo Muhammad? Pale pale Saidina Umar akampiga kofi yule shemeji yake, tena akampiga vibaya, akamwacha, akaenda kwa dadake, akamuuliza ile ile suala, akamwambia araki laqad sabati, na kuona ukhti yangu umeharibika, umemfuata Muhammad. Na yeye akamuuliza ile ile suala, araaita in kana alhaqu ala ghairi dinik, waonaje ikiwa dini ya ukweli ni ile dini aliyokuja nayo Muhammad, sio dini yenu ya kuabudu masanamu. Ulama wanasema Saidina Umar alimpiga dadake, subhanallah, mpaka damu yalimtiririka kwenye masikio yake kwa sababu ya ile hasira. Kwa nini hawa wamemfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Sasa akakaa pale amechoka, majasho yamtoka kwa sababu alimpiga dadake na alimpiga na mume wake. Basi baada ya hapo Saidina Umar akaona ile ngozi ambayo kwamba ilikuwa juu yake imeandikwa Qur'ani. Zamani ilikuwa Qur'ani ikiandikwa kwenye mfupa na au ikiandikwa kwenye ngozi. Akaona una ngozi ambayo kwamba imetupwa sehemu fulani, kwa sababu wale waliposikia sauti ya Saidina Umar kila mmoja amechanganyikiwa, mwenye kutupa ile ngozi sehemu fulani na kadhaa. Basi akataka kuchukua. Alipotaka kuchukua, ukhti yake akaenda mbio, akamwambia huwezi kudara ngozi kama hii, kwa sababu juu yake imeandikwa maneno ya Allah, Al-Qur'anul Karim, innaka najisun mushrikun, na wewe ni najisi na wewe ni mushrik, siwezi kukupatia hii ngozi. Na sifa ya hii Qur'ani katika Suratul Waqi'a tumeambiwa la yamassuhu illa almutahharun, kwamba Qur'ani hawafai kudara isipokuwa wenye utahara. Wale wenye utahara ndio watatara Al-Qur'anul Karim.
Huna udhu, una janaba, hufai kudara Alquranul Karim. Basi akamwambia siwezi kukupatia wewe, ni najisi. Saidina Umar akaona dadake ni mkali, basi dadake akamwambia ukitaka nenda kaoge, utawadhi, nitakuonyesha namna ya kutawadhi, kisha ni uje nikupatie ngozi kama hii usome kilichoandikwa juu yake. Saidina Umar akaenda kaoga, akatawadhi, akaja akapewa ile ngozi. Alipopewa ngozi, ulama wanasema ridwanullahi ta'ala alaihim, juu yake ilikuwa imeandikwa Suratu Taha. Akasoma pale Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Akasoma Saiduna Umar, akaonekana machozi yamtoka Saiduna Umar radhiallahu anhu, na huku anasoma yale ngozi kama ile iliyoandikwa juu yake Qur'an, mpaka akafika sehemu akaambiwa innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata lidhikri. Akaambiwa innani, hakika mimi, ana Allah, mimi ndio Allah, mimi ndio niloumba mbingu saba na ardhi, na hakuna jinsi ya Mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni mimi. Fa'budni, niabudu mimi, wa aqimi salata, na usimamishe swala, lidhikri, kwa utajo wangu. Saidina Umar alipofika hapa akasema aina Quraishu min hadha alkalam, Makureshi wako wapi kutokamana na haya maneno? Je, Makureshi hawajaona maneno kama haya mazuri? Pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akasema man yadulluni ala Muhammadin, ni nani atanichukua mimi anipeleke kwa Mtume Muhammad? Mara ya kwanza anataka kwenda kummaliza Mtume Muhammad, mara ya pili anataka kwenda kutangaza Uislamu wake kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yule jamaa aliyojificha kule chini ya kitanda pale pale, na yeye akajitokeza akamwambia, abshir ya Umar, chukua bishara Umar, fa inni sami'tu Rasulallah, mimi nilimsikia Mtume Muhammad akisema Allahumma a'izza al-islama bi ahabbi ar-rajulaini ilaika, ewe Mola upe dini ya Uislamu ushindi, ipe dini ya Uislamu utukufu kwa sababu ya watu wawili, moja katika wawili ambao kwamba unawampenda zaidi katika hawa wawili. Mtume amekutaja wewe Umar na akamtaja Amr ibn Hisham ambao kwamba ni Abu Jahal. Hawa watu wawili Sayyiduna Umar na Abu Jahal alayhi la'natullah, Mtume aliomba kabisa dua mmoja wao asilimu, yule ambao kwamba Allah anampenda zaidi katika hawa wawili, ili dini ya Uislamu ipate utukufu na ushindi kupitia hawa watu wawili. Akamwambia sasa, chukua bishara Umar, ile ishara ya Mtume na dua ya Mtume imekuangukia wewe. Khabbab ibn al-Arath anamchukua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamchukua Sayyiduna Umar afwan, anampeleka Darul Arqam ibn al-Arqam ili aenda atangaze Uislamu wake. Sayyiduna Umar anafika katika mlango kama ule, anagonga. Alipogonga, Waislamu waliokuwa pale pamoja na Mtume Muhammad na wengineo wanajua hii nyumba hakuna ruhusa ya kuingia isipokuwa ni usiku, na huyu Umar anakuja ni mchana. Wakashangaa ni nani huyu anaogonga. Basi baadhi ya Waislamu wakaenda wakachungulia na dirisha, wakataka kumjua ni nani huyu anaogonga. Walipokuja kutizama wakamwona ni Sayyiduna Umar. Pale pale wakakimbia kwa Mtume Muhammad, kwa sababu wanamjua huyu amekuja na shari na ni kafiri ambao kwamba hataki kabisa Uislamu. Basi wakaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, huyu anaogonga ya Rasulullah ni Umar ibn al-Khattab. Sayyiduna Hamza alikuwa amekaa na Mtume Muhammad, akamwambia wale masahaba kabla hata Mtume hajazungumza, akamwambia mfungulieni huyu Umar. Na yeye alisilimu. Siku nyingine tutaeleza sira yake. Sayyiduna Hamza alikuwa mkali sana, alisilimu kabla ya Sayyiduna Umar kwa siku 3. Sasa akamwambia wale Waislamu, nendeni mkamfungulie, ikiwa amekuja na shari tutammaliza na panga yake.
Na ikiwa amekuja na khairi, sisi tutampatia khairi iliyokuwa kubwa zaidi kuliko aliyokuja nayo, lakini mfungulieni. Kama amekuja na shari, wallahi tutammaliza na panga yake. Basi wale masahaba wakaenda wakamfungulia Sayyiduna Umar, akaja mpaka kwa Mtume. Sayyiduna Hamza akasimama akamtingisha Sayyiduna Umar, akamshika makola. Wajua saa nyingine ukitaka kumjua mtu amekuja na khairi au amekuja na shari, lazima umjaribu. Sayyiduna Umar akatingishwa na Sayyiduna Hamza kutaka kumjua huyu amekuja na khairi au amekuja na shari, lakini alipotingishwa akaona hana fujo. Sayyiduna Hamza akaambiwa na Mtume, ya Hamza da'ahu, Hamza mwache huyu. Mtume akamwambia Umar, wewe huwezi ukaingia katika dini ya Uislamu mpaka ayati zishuke, wahai ishuke kuambia Umar ingia katika dini ya Uislamu. Pale pale Sayyidina Umar anamwambia, ya Rasulullah, inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Anatangaza Uislamu wake mbele ya Mtume Muhammad. Subhanallah, wallahi ulama wanasema fakabbara almuslimuna, Waislamu siku hiyo walipiga takbiri katika nyumba kama hiyo, mpaka katika mji wote wa Maka mzima ikasikia ile takbiri iliyopigwa katika nyumba kama hiyo, Darul Arqam ibn al-Arqam. Yani bimaana Waislamu walifurahi, na si Uislamu peke yake. Soma sharhi ya 40 an-Nawawi, alipokuwa yule Mtume anaeleza, Sayyidina Umar alipokuwa amepokea hadithi kutoka kwa Mtume, innamal a'malu binniyat, huyu mwenye kusherehesha hii hadithi akasherehesha kwa sababu aliopokea ni Sayyidina Umar hadithi kama hii, innamal a'malu binniyat, akaeleza tarehe ya Sayyidina Umar na kusilimu kwake na tarehe yake. Siku ile aliposilimu na Waislamu kupiga takbir pale pale, na Jibril alishuka kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Muhammad, laqad istabshara ahlu samai biislami Umar. Akamwambia Umar, watu wa mbinguni wamefurahi kwa sababu ya Umar kuingia katika dini ya Uislamu. Watu wa mbinguni ni malaika, malaika wenyewe walifurahi kwa sababu ya Sayyiduna Umar ameingia katika dini ya Uislamu. Baada ya takbiri, Sayyiduna Umar anakaa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, amwambia, ya Rasulullah, alaysu ala albatil, je, hawa makureshi hawako katika dini ya batil? Hawako katika dini ya upotovu? Akamwambia taban. Kwa nini wako katika dini ya upotovu ya kunyanyasana na kuabudu masanamu? Akamuuliza tena, alasna ala alhaqi ya Rasulullah, sisi hatuko juu ya dini ya ukweli na dini ya haki? Akamwambia naam, sisi dini yetu ndio dini ya ukweli, wale dini yao ni dini ya urongo. Sayyiduna Umar amuuliza Mtume, fafima al-ikhtifa'u, kwa nini tujifiche hapa ndani katika hii nyumba Darul Arqam ibn al-Arqam, kama wale wako katika batil na sisi tuko katika haki ya Rasulullah, kwa nini tujifiche ya Rasulullah na sisi tuko katika haki? Kwa nini tusitoke katika nyumba kama hii, twende tutangaze Uislamu wetu, twende tuswali chini ya Al-Kaaba? Mtume amwambia Umar, sisi tuko wachache na hao makafiri ni wengi, ndo hatuwezi tukatangaza Uislamu wetu na tukaenda tukaswali chini ya Al-Kaaba. Saidina Umar amwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, mimi leo naona twendeni tuswali chini ya Al-Kaaba. Basi Mtume akafuata ile fikra ya Saidina Umar, wakatoka safu mbili. Safu ya kwanza kuna Sayyiduna Umar na safu ya pili ni Sayyiduna Hamza radhiyallahu anhu. Basi wakawa wamekusanyana na huku wanapiga takbir, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, wanapiga takbiri hali ya juu. Makureshi na wao wakajikusanya wakasema, hawa tuwazuie wasifike kwenye Al-Kaaba. Kuna mmoja katika Makureshi na yeye alikuwa na akili kubwa sana, anaitwa Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr akawaambia wanzake Makureshi, akawaambia ndugu zangu, angalieni hizo safu mbili. Hizi safu mbili sio za kukurubia, hizi safu mbili. Hizi safu mbili hazikurubiki jamanini. Safu ya kwanza kuna Umar na safu ya pili kuna Hamza.
Hizi safu mbili hazikurubiki. Mimi sioni wala sina fikra ya kwenda kuwazuia wale wasiswali chini ya Al-Kaaba. Basi wale wakafuata fikra ya nani? Ya mwanzao Suhail ibn Amr, mpaka Waislamu siku hiyo wakaenda wakaswali chini ya Al-Kaaba. Na hii ndiyo siku ya kwanza ambayo kwamba Waislamu wanakusanyana wanaswali chini ya Al-Kaaba. Ndio Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud anasema sisi hatujaswali hata siku moja chini ya Al-Kaaba illa fi yawmin aslama fihi Umar ibn al-Khattab, isipokuwa siku ambayo kwamba ndani yake amesilimu Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Ndio siku ya kwanza Waislamu wanaswali chini ya Al-Kaaba. Ndio moja katika majina aliyokuwa nayo Sayyiduna Umar ni jina gani? Al-Faruqu, ay farraqa baina al-haqqi wal-batili. Sayyiduna Umar, wallahi tarehe yake ni kubwa, naona wakati umemalizika, lakini ulama wanasema vile vile kuna fikra, baadhi ya fikra aliyokuwa nayo na fikra hizo Allah akamuunga. Moja katika fikra aliyokuwa nayo na Allah akamuunga, Mtume alipowateka wale makufar katika vita vya Badr, amewateka Makureshi 70 wameuawa na 70 wametekwa. Mtume akawashauri wale masahaba, tuwafanye nini hawa tuliowateka? Kila mmoja akatoa rai yake. Sayyidina Abubakar akasema, ya Rasulullah, hawa watoe fidia, watoe mali kiasi fulani, ajikomboe aende zake. Mtu hana mali anajua kusomesha, basi awasomeshe wale Waislamu wasiojua kusoma, aende zake. Basi kila mmoja akawa anatoa fikra, mwingine akisema, ya Rasulullah, tuchimbe shimo kubwa kisha tuwatie hapo ndani tuwachome. Mtume hiyo fikra lakini alikataa. Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, mimi fikra yangu, kama kuna mtu wako hapa katika hawa waliotekwa, basi mpe Sayyiduna Hamza amkate kichwa au mpe Ali. Kama kuna mtu wa Sayyiduna Abubakar, mpe Abubakar amkate kichwa. Kama kuna mtu wangu, nipe mwenyewe nimkate kichwa. Hiyo ndio fikra yangu. Basi wallahi, wanasema baadaye aya inashuka inatia fikra, ingawa ile rai ya fidia ya Sayyidina Abubakar ishapita na Mtume alipitisha hilo, lakini rai iliyopita mbele ya Allah ni fikra ya Sayyidina Umar. Ndo Mtume siku hiyo akasema, ingeshuka adhabu siku hii ya Badri kuhusu hawa ambao kwamba tumewashauri kuhusu hawa waliotekwa katika vita vya Badri, hakuna aliosalimika. Ingekuwa aliosalimika hapa angekuwa ni Umar peke yake, lakini sote tungeadhibika. Na sehemu ya pili ambayo Allah amemwafiki Sayyiduna Umar radhiallahu anhu, akamwambia, ya Rasulullah, hii makamu Ibrahim ambayo kwamba iko kwenye Al-Kaaba, sehemu ya Al-Kaaba, kwa nini tusifanye ni musalla, sehemu yetu ya kuswali? Pale pale aya inashuka katika Suratul Baqara, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanyeni ile sehemu makamu Ibrahim, fanyeni musalla, sehemu yenu ya kuswali. Fikra aliyokuwa nayo Allah anashuka anafiki ile fikra ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Na sehemu nyingine amwambia, ya Rasulullah, wanawake wako hawa, wewe ni mtu mkubwa, wanawake wako wanawake wa kiumini, mbona wanazunguka bila hijabu? Hawana hijabu, hawavai nyinja, wanazunguka ovyo. Ya Rasulullah, tungewawekea hijabu ingekuwa ni mzuri, wangejistiri vizuri ya Rasulullah. Aya inashuka katika Suratul Ahzab, hatuisomi kwa sababu ya wakati, lakini aya inashuka inawaambia wanawake wa Kiislamu wavae hijabu. Na hii fikra aliyokuwa nayo nani kwanza? Ni Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Tarehe yake ni ndefu. Siku ya kugura Makka, Waislamu wote waligura katika mji wa Makka mpaka hata mtume kwa siri. Hata Mtume Muhammad alitoka katika nyumba yake yeye na Sayyiduna Abubakar, wakaenda katika pango kwa kujificha kwa siri. Lakini Sayyiduna Umar alipoamua kuhama yeye alienda kwenye Al-Kaaba. Makureshi wamekaa pale, kina Abu Jahal na Abu Lahab, Umayyah ibn Khalaf, Uqba ibn Abi Mu'ayt na wengineo. Kwanza aswali raka mbili. Baada ya swala raka mbili anapiga salamu, kisha agaukia wale Makureshi anawaambia, bi'sal wujuh, hizi nyuso ninazoziona hapa ni nyuso mbovu sana ambazo kwamba hazina khair. Anawaambia wale Makureshi, kisha anawaambia man aradani bishai'in, yoyote mwenye kunitaka na chochote, Yani mwenye kunitaka kunipigana na mimi, mwenye kutaka kumwacha mke wake mjane, mwenye kutaka kuacha watoto wake mayatima, mwenye kuacha wazee wake, kutaka kuacha wazee wake babake na mamake, mwenye kuacha mji wake wa Maka, basi mimi leo nahama. Yoyote ambayo kwamba ataka kupigana na mimi anifuate nyuma ya mji wa Maka. Wallahi ulama wanasema falam yatba'uhu ahadun, hakuna yoyote aliyomfuata Saidina Umar, kwa sababu wanajua huyu ni shujaa. Hata nakwambia, hata mtumi aligura kwa siri, yeye peke yake ndo alikwenda kwenye Alkaba na Makureshi wamekaa. Yoyote, mimi nahama leo, nawaambia mimi siguri siri, mimi nagura waziwazi, lakini anaonitaka mimi anifuate hapa nyuma ya hii mji wa Maka, tupambane, kisha tuone nani atauawa. Lakini hakuna yoyote, kwa sababu wao wanataka kuishi. Saidina Umar anajua hata kafa yeye anakufa kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tutakoma hapa, tarehe yake ni ndefu, na Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atupe ile imani waliokuwa nayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum.